Karibu tuweze kuangalia na kutazamia yale yote ambayo yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan katika kuangazia uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na zaidi kinachoendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kile ambacho amekifanya wakili Mwambukusi katika kumposti kijana mmoja wa Kigoma ambaye anafahamika kama Frank Lucas Ruhasha, ambaye yeye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, katika moja ya mijadala ambao wameifanya na moja ya online TV hapa Kigoma, wamekuwa wakizungumzia namna ambavyo uchaguzi na siasa za Chadema pamoja na Tanzania kwa ujumla zinavyoendeshwa, lakini kwa namna gani basi wametoa mawazo na wametoa mapendekezo yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa maana ya lile fukuto linaloendelea kufanyika kati ya Mbowe na Tundu Antipas Lissu. Moja kati ya vitu ambavyo ameviandika na watu wakacomment, Advocate Mwambukusi katika ukurasa wake ameandika kwamba kijana kaongea madini mpaka ukitaka kuendelea basi endelea kumfuatilia Advocate Mwambukusi. Lakini wako watu wengi wamecomment pale, wamejaribu kutoa mawazo yao na kuonesha kwamba kile alichokifanya ndugu yetu Frank Lucas Ruhasha amezungumza madini ya kutosha. Kuna watu wana akili sana. Lissu ni muhimu sana kwa kipindi hiki. Ni moja ya watu walio comment ambao anafahamika kama Luto Machachu. Lakini I say kuna watu smart bana. Watu wana comment hivyo, lakini yote kwa yote tukamsikilize Frank Ruhasha amezungumza nini.
Yetu. Hawa viongozi wa kisiasa ni muhimu pia kwa taifa. Mnapokuwa mnataka kiongozi, lazima muangalie matatizo ya nchi yenu. Matatizo ya nchi yetu kwa sasa ni yepi? Ili sasa tujiulize tunataka kuwa na kiongozi wa namna gani, hata kama ni wa chama, lakini yuko kwenye sehemu ya nchi. Tatizo namba moja kwenye taifa letu ni ubadhirifu, watu kutokuwa waaminifu kwenye pesa za umma. Sasa nimefuatilia huu mjadala unavyoendelea, mnyukano, wameamua kutukanana wanavyotaka. Sijaona hata mtu mmoja wa Chadema, na wanajuana. Lissu amekaa karibu na Mbowe kwa miaka 20. Na wale vijana ambao wanatoa matusi huku chini wote wako karibu na wale watu wanawajua vizuri. Sijaona hata mmoja ambaye amesema Tundu Lissu ni mbadhirifu au anachukuaga rushwa, hata mmoja. Lakini Mbowe hatujathibitisha, ila amesemwa. Ila huyu hata kwa uongo hakusemwa. Kwa hiyo ni ishara ya wazi kwamba Tundu Lissu kwenye eneo la usafi hakuna mashaka. Na niwaeleze wanachadema kwa uzoefu wangu mdogo, kiongozi anayekataa pesa, yaani kiongozi wa kisiasa ukiishinda tamaa ya pesa utakuwa bonge la kiongozi, aidha unataka au hutaki. Anguko namba moja la viongozi wazuri ni tamaa ya pesa. Sasa Tundu Lissu amethibitisha kuishinda hiyo tamaa, na unaweza kufanya research ndogo ukaona Tundu Lissu ni msomi mkubwa sana kuliko hao wote ambao walikuwa wanapambana nao pale. Lakini fuatilia, Lissu ameshakuwa mbunge kwa vipindi viwili, japo kimoja akimalizia, sawa, ndo alipigwa risasi. Lissu ni mwanasheria mkubwa, anafanya kazi ya wakili kwa miaka mingi, lakini kila mtu ambaye yuko karibu na Mbowe eti anaonekana ni tajiri, Lissu ni maskini. Hivi unaweza kujiuliza swali, maana yake ni nini? Yaani hadi Wenje anaingia Chadema amechoka kabisa, anakuwa mbunge kwa kusaidiwa, ila ndani ya muda eti na yeye anasema na yeye ni tajiri, lakini Lissu ni nini? Ni maskini. Kila mtu pale akiwa karibu na Mbowe anasema mimi bana, mimi Lissu maskini, ndo tatizo ni maskini, maskini. Najiuliza huyu jamaa anaanzaje kuwa maskini? Amekosa sifa gani ambayo hao wanayo? Ukijiuliza sifa unaikosa. Je, Lissu angetaka kuwa tajiri mkubwa leo hivi akaamua unge mkono wa harakati za CCM kutufanyia unafiki, Lissu angepewa shilingi ngapi? Sasa kama amekataa hizo hela, mtu anayeshinda tamaa ya pesa, yaani watu wote wanatamani hela, mpaka wanaume wameamua kuolewa kwa sababu ya hela, ila mwanaume mmoja anasema mimi sitaki kuchukua hizi hela zenu, kama mnataka kunipa hela nipeni haki yangu. Anakataa mabegi ya hela kwenye kipindi kama hichi tulicho nacho, alafu mtu kama huyo eti tusimchague au hao Chadema wasimchague, itakuwa ni tatizo labda la Mwenge, kwa sababu Mwenge nafikiri ni tambiko, kwa hiyo linaharibu akili za watu. Lakini kwa akili tulivu kabisa, eti unamwacha. Sasa hoja ni nini? Yaani hoja ni nini unamwacha eti Tundu Lissu sio kiongozi wako?
Yes, huyo ni Frank Lucas Ruhasha ambaye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo hapa mkoani Kigoma. Amezungumza kama ambavyo umemsikia. Ninatamani kujua kutoka kwako nini maoni yako kutokana na kile ambacho kinaendelea katika chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mimi naitwa Anthony Stefano. Endelea kufuatilia chaneli hii ili kuweza kupata mambo mengi mazuri yanayoendelea katika kila kona.